Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Jamani, kimeumana. Narudia tena, kimeumana. Kama wewe ni moja kati ya watu ambao mitandaoni haukauki, umeshakutana na sakata hili la Rayvanny kumwashia moto Harmonize na kumwomba aombe msamaha na vitu vingine kama hivyo. Lakini haikuishia hapo. Kitu ambacho kimewashtua watu wengi zaidi ni baada ya Rayvanny kuvujisha chat za Harmonize. Inadaiwa kwamba Harmonize ndiye alikuwa akimtumia hizi message Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Sio sasa hivi, kipindi hicho ambacho Paula alikuwa ni mtoto wa hiari wa Harmonize, lakini pia Harmonize akiwa ni mwanaume wake na Kajala ambaye ni mama mtu. So Harmonize anadaiwa kwamba alimtongoza au alimseduce mtoto wa mama mtu ambaye ni Paula. Mambo ni mazito na vinu vimeumana, sio vinu vimenuka tena. Wainao sio vinu vyanuka, vinu vimeumana. Naomba nikusomee message ambazo Harmonize anadaiwa alikuwa akimtumia Paula kupitia WhatsApp. Naona hapa hii ya kwanza anamwambia kwamba ila najua kuna watu unaongea nao. Watu gani? Anasema but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote unachokihitaji kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Nitakuwa hapo kwa ajili yako. Siwezi ulazimisha moyo wako. Hizi SMS jamani, Harmonize anadaiwa kwamba alikuwa akimtumia Paula. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Akaweka alama za kuuliza. Jamani, mambo ni mazito, tena mambo ni mazito kweli kweli. Naomba nikusomee mwanzo mwenga, alafu naona hapa Paula akamwambia kwamba tutaongea ukirudi. Alikuwa ameenda wapi? I don't know. I promise tutaongea ukirudi. Harmonize akamwambia kwamba nikirudi utakuwa moshi. Paula akamwambia anarudi next week. Inadaiwa hivyo jamani. Harmonize akamwambia kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi hauna tena, sio kama zamani. Kuwa na mama sio tatizo endapo wote tutatunza siri na help support love each other. Jamani, ni message ambazo Harmonize anadaiwa kwamba alikuwa akimtumia Paula mtoto wa Kajala, ambaye Kajala na Harmonize walikuwa ni wapenzi. Alafu kuna message moja hapa akamwambia kwamba lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Mapenzi na nia jeni gani hiyo? Alafu hapa hii inaonekana ni video ambayo Harmonize alimtumia Paula akamwambia kwamba naniliu is the best thing in this life, so sweet more than everything you ever had. Second one. So hii ni video ya pili ambayo alimtumia na inadaiwa kwamba hizo video sio video nzuri, ni video zile za naniliu. Akamwambia kwamba I am so sweet you gonna like it, kwamba mimi ni mswiti utapenda wewe. So ukiangalia vizuri hizo message, kama kweli ni Harmonize alikuwa akijaribu kumvutia Paula ili atoke naye au awe na mahusiano naye ya kimapenzi. Akamwambia kwamba it's gonna be very private. Hiyo ni baada ya Paula kumwambia kwamba how is it gonna be, cause you know my situation, it's gonna be very private, I promise, so niamini, so sweet. Akatuma tena video ya kunaniliu. Nadaiwa kwamba ni video ambazo Harmonize alikuwa akimtumia Paula. Sio maneno ya kwangu mimi Dosimba, wala sijajitungia, ni message ambazo Rayvanny amezipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha ushahidi kwamba na kuonyesha kwamba na ushahidi tosha wa Harmonize kumtaka kimapenzi Paula, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mtoto wake wa kujitolea, lakini Paula alikuwa akimvuta hivyo ili apate ushahidi tosha wa kumuonyesha pengine mama yake au la, we don't know, lakini mambo hivyo ndivyo yalivyo. Hii ni baada ya Rayvanny kumwandikia ujumbe mmoja mzito sana Harmonize. Alimwandikia ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo, naomba nikusomee kama Rayvanny alivyoandika. Dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro, akamtag Harmonize. Ni binadamu aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yani kila nikikuwazia sipati jibu ndugu yangu.
Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu, sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Akaweka alama ya kuuliza. Jamani, msinichukie, sio maneno ya kwangu mimi Middle Simba, ni maneno ya Vanny Boy Rayvanny kwa Harmonize. Akasema kwamba wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako, na ni kampuni gani inakubali fedhea hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama zetu? Hivyo kumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake ambaye ni Kajala. Sasa hapa yani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Akiweka alama ya kuuliza. Ushauri wangu sasa hapa ni ushauri wa Vanny Boy Rayvanny. Omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe na unaigiza kama akijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Jamani, sio ujumbe wangu mimi wala sio maneno ya kwangu mimi nimejitungia. Ni maneno ambayo Vanny Boy Rayvanny ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nikusomee baadhi ya maoni ya watu kwenye hiyo posti ya Rayvanny alipovujisha hizo chat ambazo zinadaiwa kwamba ni za Harmonize. Tuanze na mkali wenu akasema kwamba Harmonize akijinyonga utawakoma wa Makonde Rayvanny. Anaitwa T sijui nani huyu, anasema kwamba tunaenjoy umbea jamani, tujuane. Anaitwa Okamati na akasema kwamba sema kimeumana. Jamani, mambo ni mazito, sio kwamba nafurahi, hapana. Nasoma kama ilivyoandikwa. Anaitwa Ashim Ibu anasema kwamba sema kimeumana. Anaitwa Kamati na anasema kwamba naomba nisilale leo jamani, naweza nikapitwa na jambo, kuna jambo linaenda kutokea. Anaitwa Bongo Trending Habari anasema kwamba Yesu wangu, msingeweka hizo emoji tuone utupu wa panya, aibu naona mimi. Panya ndo nani? I don't know. Anaitwa Salama Umari akaja na kusema kwamba hakuna lolote, ushamba huo. Anaitwa nani huyu anasema kwamba nani kaja hapa kusoma comments. Anaitwa Michambo City anasema kwamba Harmonize nini nini nini. Aliandika neno fulani ambalo lina ukali kwelikweli. I don't think kama ni sahihi kuliweka hapa. So hayo ndo maneno ya Rayvanny kwa Harmonize baada ya kuposti picha yake kwanza, lakini baadaye akaposti chat ambazo zinaaminiwa kwamba Harmonize alikuwa akimtumia Paula mtoto wa Kajala, na ndo chanzo kikubwa ambacho kinadaiwa hapa kwamba kuachana kwa Kajala pamoja na hiki ndo chanzo kikubwa. Hatujui kitu gani hasa kinaendelea hapa, pengine Harmonize ni kweli hizi message alikuwa akimtumia Paula, we don't know. Tunasubiria tusikie pia upande wa pili, lakini Rayvanny mpaka kufikia hatua ya kuposti ujumbe huo na kuweka hizo chat inamaanisha kwamba ana uhakika na ushahidi wa 100% kwamba huenda Harmonize alikuwa akimtumia hizo message Paula na vitu vingine kama hivyo. That's why akapata ujasiri wa kuandika na kuweka hadharani hizo message. Tunasubiria tuone kama Harmonize atapata ujasiri wa kujibu na je, atampeleka mahakamani? Akienda mahakamani tutajua huenda pengine ni jambo basi alimuhusu, lakini akikaa kwa kutulia itabidi tujue kabisa kwamba hapa huenda hizi message zitakuwa za kwake kweli kweli. Tunasubiria tuone. Soon as possible nitakuja na mpya nyingine ya mjini. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.